Back in the house, back in the business. Hii hapa ni D Exclusive kutokea Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore. Unanipata hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma underscore TV. Tufollow hivyo kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Tunakuletea mambo tofauti tofauti bwana. Nakuletea mchongo unaohusiana na vitu vinavyotrend katika mitandao ya kijamii hususan kurasa za Instagram, YouTube, Twitter pamoja na Facebook. Naona moja kati ya watangazaji mahiri kabisa anayejulikana kwa jina la JONIJOO akiwa ameondoka basi kutoka chama la wana Wasafi Media. Hii ni baada ya watu wengi sana kuzungumza na kuongea sana kuhusiana na yeye kuondoka Wasafi Media na kuelekea EFM. Amethibitisha hivyo Majizo, CEO wa EFM, akionyesha kwamba JONIJOO tayari sasa hivi ni mwanafamilia halisi, mwanafamilia rasmi wa EFM, amehama kabisa Wasafi. Lakini JONIJOO anakuwa mmoja kati ya watangazaji maarufu wa pili kuondoka Wasafi na kuhamia channel nyingine, akiwepo Mtiga Abdallah, lakini JONIJOO amemfuatia, ameingia zake Wasafi FM. So watu wameweza kujaji sana na kujiuliza mambo mengi, ikiwemo Songo Mbingo kuhusiana na issue za wafanyakazi wa Wasafi bwana, katika peji za udaku, peji za umbea, watu wameongea sana na kujiuliza mambo mengi. Lakini wapo pia watu walioongea kuhusiana na JONIJOO kuondoka kuepuka mashindano kidogo na Lil Ommy ambaye anakipiga kabisa na anakiwasha katika kipindi chake bora cha The Switch, yani kwamba JONIJOO katika kipindi cha The Block 89 wakiwa wanategemea sana wasanii kuwahoji, kufanya interview na kufanya vitu mbalimbali, ambapo ni kitu kimoja ambacho kinafanyika pia katika kipindi cha The Switch cha Lil Ommy. So kushindana sana kumekuwa kama kunaleta gumzo fulani hivi. Lakini sababu nyingine watu wameongelea kuhusiana na masuala ya kimaslahi. JONIJOO ameondoka Wasafi kwa sababu ya masuala ya maslahi bwana. Mimi nimeamua nikuletea mchongo kama huu hapa. Kwa hiyo ile kelele ile la babako, kelele zile za mitaa ilotulea kizazi jeuri, hutozisikia tena katika media ya Wasafi kuanzia sasa. Jiandae kuisikia katika media ya EFM na ETVE, I mean. Hii hapa ni D Exclusive, jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore, unanipata hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma underscore TV napatikana hivyo pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Fanya kutufollow pale ili tuweze kukupa updates tofauti tofauti. Hilo sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani. Unachaje sasa? Unachaje kuja kwetu bwana? Fanya hivyo tukae sawa. Aje.